Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa COTU Francis Atwoli amesema kwamba mgomo uliokuwa umeitishwa na COTU ili kuunga mkono walimu katika kilio chao cha haki hautaanza siku ya Jumatatu kama ilivyopangwa hapo awali, na badala yake kusema kwamba watausubiri tu uamuzi wa mahakama kuhusiana na hatima ya walimu. Katika mkutano na washikadau mapema hii leo, COTU imemshutumu vikali Rais Uhuru Kenyatta kwa msimamo wake kuhusiana na nyongeza ya mshahara wa walimu. Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba huenda walimu wasipate nyongeza hiyo.
Katika mkutano uliohusisha bodi ya COTU, makatibu wakuu na washikadau katika muungano huo, wote hawa walisimama kidete nyuma ya nyongeza ya mishahara kwa walimu, na kwa lugha moja wakasema walimu wana haki ya nyongeza waliopewa na mahakama. Lakini lililoonekana kuzua ghadhabu hapa ni ule msimamo wa Rais Kenyatta kuwa Kenya haina fedha kukidhi mahitaji hayo.
Mimi nataka kusema hivi kwa rais yangu ambaye nilimpa kura, na sijui kama atapata ingine, kwamba wakati Kenya ilisema alikuwa ameitwa ICC, Kenya yote tukasema kwamba ICC hakuna kesi, asiende. Alisema kwa vile ni sheria anaenda. Si alienda? Alienda ama hakuenda? Alitii ama hakutii? Sasa hii ya hapa kwake kidogo imetoka katika Labor Court, imeenda Court of Appeal, imeenda Supreme Court. Sasa anataka iende ICC ndio atii ama anataka nini?
Ulikuwa ni mkutano wa kukamilisha mipango ya mgomo wa wafanyikazi wote wa umma hapa nchini chini ya mwavuli wa muungano wa wafanyikazi COTU. Lakini linalotishia uchumi wa taifa sasa ni mgomo huo ambao viongozi katika sekta kadhaa za umma wamethibitisha kuwa watalazimika kushiriki.
Nataka nitangazie watchman wote mahali wako. Jumatatu muachilie wezi wote kutoka Kiambu, Kawangware waingie town Nairobi wafanye kazi yao. Na msifanye makosa ya kuripoti innocent, muache waibe kabisa kwa maduka ya Wahindi. Itakuwa kampeni moja ya kusapoti walimu.
Kwa sasa katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli ametangaza kuchelewa kwa mgomo huo hadi Jumatano pale kesi iliyoko mahakamani itakapoamuliwa.
On Tuesday, be in court in full to challenge this order. So that on Wednesday, if a ruling is on the same day and is vacated, on Wednesday we are meeting here. Mtasikia kwa radio siku ile tunamuita hapa. Our strike is on, but it is now on hold until we get more from the courts. We don't want to defy the courts. Wasema Atwoli pia alikuwa anasema president hakusikia court, na yeye pia amekuwa the same. I'm an international labor leader of repute, and I don't want to regress myself.
Iwapo wafanyikazi hao basi watashiriki mgomo, watakuwa wamekwenda kinyume na lile onyo lililotolewa na shirikisho la waajiri hapo jana. Shirikisho hilo liliwatahadharisha wafanyikazi wenye hamu ya kugoma.
FKE is opposed to the planned strike through which COTU seeks to involve members with whom they do not have any trade disputes, reported by them as envisaged in law, given the effects that a general strike will have on the country. Further, the issue is still pending in court.
Baadhi ya walimu wakuu tayari wamepokea barua kutoka kwa tume ya kuajiri walimu wakitakiwa kueleza visababu vinavyofanya elimu katika shule hizo kutoendelea kama kawaida. Lakini wakuu hao wamesuta hatua ya tume hiyo.
It seems that somebody somewhere has taken the situation here to punish teachers without even checking the records.
Muhula wa tatu ni muhula wa mtihani kwa zaidi ya wanafunzi milioni 1. Wanafunzi hao wanasubiri mtihani ya kitaifa katika giza la mgomo, huku wiki ya tatu ikibisha hodi. Serikali imekaza kamba na vile vile walimu. Hata ingawa shirikisho la waajiri limependekeza mazungumzo, vyama vya walimu vimesema mikutano 26 waliokuwa nayo haijazaa matunda. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.